Gold.
Yes, we are in blue. I know, I know, but trust me when I tell you there are no Monday blues here. We are back at it again this brand new week, fresher than ever, full of energy and a lot of psych in order to make sure that we are spreading the gospel of agriculture to every single corner of the country and beyond, like we always do every single day of the week. Now, today, as we kickstart the program, allow me to start by giving you a short Christian analogy that will help you understand just how important agriculture is. Now, when Adam and Eve were created, our first human beings, God put them in the Garden of Eden. Please underline the word garden. He could have put them in the water, in a city, in an urban town, but he chose the garden to prove that we human beings are supposed to be farmers. Here I am being your Sunday school teacher and agricultural teacher at the same time. And with that, allow me to officially welcome you to Kenya's Gold this brand new week. Thank you so very much for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. We do hope you had a great weekend. Now buckle up for a very good week when it comes to learning about all matters agriculture. Thank you so much for joining us. My name is Violetta Ngina. Great. Now, moving on to the agenda of the day, Mondays, as is the norm, we do focus on the horticultural sector. Here we are talking about your fruits, your flowers, your vegetables, your medicinal and aromatic plants as well. Now, for the last couple of weeks, we have been focusing on carrot farming in Kenya. In the journey, we have prepared our land, we have planted, we have done the husbandry, yani tumetoa weeds, tukashughulikia shamba yetu. Also, we have harvested and gone all the way to the market. In short, we have done a 360 degree when it comes to carrot farming in Kenya. Now, as we wind up this journey series, what better way to do that than to have a baraza of the different key players in the carrot sector? And that's why our set is looking as fantastic as it is. My fellow host and farmer Emmanuel Terer is not here, but this guest that you're seeing here will be our co-host today and guest as well. Sindio?
Yes.
Karibuni sana Kenya's Gold. I'm going to start with Mr. Peter Ndungu, who is in the market aspect. Karibu sana Kenya's Gold.
Asante sana.
So good to have you here.
Yes.
Kuna kitu nataka uniambie baadaye. Tuliambiwa nyanya zikiwa mingi kwa soko, watu hawanunui carrots. Ni kweli?
Yeah.
Later on, I want you to tell me how those two connect, kwa sababu mi sioni relationship as of now, si ndio?
Yeah.
And then we also have Mr. Patrick Kihara, who is a carrot farmer. Hi, Patrick. Umekuwa mkulima wa carrot for how many years now?
For around 15 years or so.
15 years.
Yes.
Carrot farming yako ni a teenager at this point. All right, we also do have Mr. Benson Waithaka, a carrot farmer as well.
Yes. Yes.
Uliingia hapa na manunguniko kidogo. Ni kama hujafurahia. Shida ni gani? Kidogo tu before tuingililie hiyo conversation vizuri.
Shida ni market ya carrot. Imekuwa very poor. Yani mkulima anaponunuliwa zile carrot ananunuliwa na bei ya chini sana. Unakuta mimi nilikuwa napanda hiyo carrot ili nipate faida, lakini hasara ninapata.
Alright. Hiyo ni kitu imekuwa over a period of time ama ni kitu imeanza? Kitambo ukianza, was the soko better ama imeenda ikiharibika over time?
Okay, soko huwa inakuwa mzuri leo, kesho inaharibika hivyo. Ina yumba yumba, ina ile fixed price.
So now there is market fluctuation inakuaffect wewe kama mkulima.
Sana sana.
All right. We also do have Rebecca Wambui, the lady in the set. How are you, Rebecca? Umekuwa mkulima kwa miaka mingapi sasa?
Sio mingi sana.
Ngapi? Hizo kidogo ni muhimu bado.
4 to 5.
4 to 5 si mingi. Thank you so much for making time to be here. And we also do have Pastor Ben. Habari ya Pastor Ben?
Niko msema.
Thank you so much for making time to be here. Wewe ndo expert wetu. Nataka usaidie mkulima wangu hapa kuelewa market dynamics, si ndio?
Yeah.
Na hiyo analogy yangu ya mwanzo ya Adam and Eve kwa Garden of Eden, unaona aje, Pastor?
Iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
All right, great. Thank you so very much for making time. I'll start with Mr. Patrick Kihara, mkulima wetu. I want you to tell me what your experience has been over time growing carrot, na pia wewe ile carrot una grow ni variety gani na kwa nini uliendea hiyo variety?
Good. Like I have said that I'm Patrick Kihara Mwangi, mkulima kutoka Jabini, Kinangop, that is Nyandarua County as well. Kuanzia maneno ya ukulima wa carrot, let me say that it is little a bit expensive kuanzia chini, kwa sababu you have to make a rad. You start with rad preparation, clearing of land, rad preparation, then you come to secondary cultivation, and then you come to leveling the land, and then you come to planting. That is where now you experience the how carrot farming is expensive, because either you need manure or you put fertilizer while planting, and then you spray, because sometimes you can see kama hii unaona ya kwamba imekuwa affected sana sana na blight. That is
Tutakujia hiyo display kidogo just.
unaona? Then from there, if you don't have water, carrots require a lot of water. Ili irefuke hiyo urefu yake, ili iende chini. You know, the carrot itself ndio imeweka chakula, ndio chakula sasa ile imeokota kwa mchanga. Sasa unakuta ya kwamba it require a lot of water. Yes, kama huna maji, then you are done.
Sahau mambo ya carrot.
Sahau na mambo na carrot.
Which variety are you growing?
We have several varieties. We have Simiro, we have Royal and Rike.
Right.
Yes.
So I'll come to you, Pastor Ben. Umesikia akisema hiyo process ya kwanza, it's very expensive. It makes the starting of carrot farming very expensive. Lakini vitu ambavyo ametaja kama hiyo land prep, hiyo kuweka mbolea, ni kitu ambacho inahitajika hata na mimea zingine. So when he says expensive, is there any particular unique requirements that carrot needs ukianza yenye inaweza ifanya ikuwe either too expensive or too laborious as compared to other crops?
Carrot ukicompare na mimea ingine, carrot inachukua vile amesema, sababu it needs a lot of care. Siku za kwanza maji kabisa, na wakati huo umeandaa shamba lako vizuri, 60 centimeters down, double digging, then ile mchanga ambayo iko compact lazima ugongagonge ubomboe ndio ipate nafasi ya kuingia.
Bomoe bomoe.
Kwa hivyo the foundation ya carrot ni expensive. Ukikuja kwa kupalilia na nini, haihitaji nini makwekwe, but it is paying the carrot inaweza ikakupea pesa nyingi zaidi zaidi sana.
Inaweza kupea pesa nyingi sana. Ni kama Mr. Benson hajashika hiyo pesa mingi sana, lakini at some point I'll want you to explain to him how he can get that market and make as much money, si ndio?
Yeah, it's true. Yeah.
I'll come to you, Mr. Peter Ndungu, wewe ndo uko kwa soko. Consumers wanataka carrot inakaaje? Kwa sababu kuna saa zingine unapata carrot hapa kama hii. Unaona hii size? This is very big. Alafu kuna zingine unapatanga just quite slim kama hii. We have this one. So when consumers are coming to buy, huwa wananunua, what is more in demand? Ni gani ambayo una recommend mkulima alete kwa shamba kwa sababu hiyo ndo inatakikana sana na watu ambao wanakuja kununua?
Okay, wacha tukuje hapo sasa. Hata mimi nimefurahia sana kwa leo kuletewa wakulima hapa directly. Sasa tuongee one on one na hawa sasa.
Mimi wasiwe wakiniwekea karati kwa kitu kama hii.
Kama gani?
Kuna wakati ya okay.
You can have a seat ukishika.
Kuna wakati napenda hii carrot kama siku ya Friday, Saturday, unaona siku hizo. Siku hiyo ndio kuna mambo weddings nini, dowries.
Oh.
Si unaona? Sasa hiyo wanataka kitu nini?
Ruracio.
Ruracio si ndio dowry.
Oh.
Yeah.
All right.
Si ndio? Sasa hiyo ndio tunataka, lakini Mondays kama siku ya leo hatutakagi, tunataka small size.
Wacha nikusaidie. Just have a seat, I take for you.
Yeah.
Yeah.
Siku ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday wanataka hii.
Yeah, Thursday, this sana sana hii, si unaona this is medium. Sasa wakiniwekea kama hii, mimi nitapata faida.
Utapata faida.
Lakini wakiniwekea hii Monday, Tuesday, sasa that is a loss to me. Yeah.
Kwa hivyo wakulima wasikie kwamba Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday what is needed ni yako hiyo medium size.
Ndio medium size. Yeah.
Lakini Friday, Saturday.
Kitu kama hii.
Alright, I'll come to you, Mr.
Okay.
Benson. Please tell me, umekuwa na changamoto gani ukifika kwa market and what kind of carrots have you been taking? Wewe kwa shamba yako unapata size gani? And also have you been understanding what the market demands are? Kwa sababu hapa tunasikia mtu wa soko akisema ukiniletea hii Saturday unafanya nilale njaa.
Tutakosana.
Lakini ukiniletea ile kubwa tutakuwa tunaenda vizuri.
Ah, niko sawa.
What kind of carrots do you take to your market?
Okay. Wakati sisi brokers wanakuja, waking'oa karoti hivi, ukiwaambia zimekomaa wang'oe hivi, waone iko na size gani? Size hii anasema hii.
Hii medium.
Kwanza kama wakati huu unaambia hiyo pea ng'ombe.
Upe ng'ombe.
Na hapo hakuna kuongea. Hizo zako ni za ng'ombe.
So
Zimejaa huko kama hiyo, na hizo hata huwezi ukapata.
broker sahi akikuja kwa shamba yako akikupatia na hii anakwambia pea hii ng'ombe.
Hii pea ng'ombe.
Ui.
Ng'ombe za Kinangop. Sasa hata hazitaki mambo na karati.
Ng'ombe za Kinangop zinapewa hii.
Hata hazitaki karati. Zimekula mpaka memeno karibu.
Kataa.
Wamekula ng'ombe wa Kinangop wamekula carrot sahi hata hawataki carrot tena.
Hawataki.
So brokers wanataka gani?
Wanataka sasa kama hii kubwa.
Hii size. All right. Have you been able to achieve this size in your farm?
Yeah. Yeah, sometimes unajua huwa zinaendaga ukipanda zitakuwa mix. Kuna hizo kubwa na kuna zile ndogo.
Right.
Yeah, sasa wanataka kama hii, then wakikuja kununua ile bei wananunua nayo. Kama sasa unasikia karoti mpaka iko 700. Umeona? Kwa hiyo gunia. Haya, lakini ukienda hapa, ukiingia kwa soko hata unashindwa, ai, karoti moja ninauziwa shilingi 10 na saa hiyo gunia bae mpaka imewekwa huko maneti juu, inatoka aje? Inatoka 700.
Yes.
Umeona? Sasa inakuwa katikati ya mimi na sasa kufikia kama huyu mwenye anauza, kuna watu waka hapa katikati.
Hapo katikati.
Umeona?
Nimeona.
Na sasa hao watu ndio huwa hata wanafanya hii mkulima asipate nini faida yoyote.
Faida. Right. So all brokers hapo katikati.
Na kwa hiyo nikigusa kidogo, sijui kama utanikubalisha nikugusa. Wakati niliona hiyo jambo linaendelea kwa ukulima wote, sio karoti nini nini nini, kuna kitu kundi ambaye nilianzia kutengeneza inaitwa Pillars of Hope. Tunasema kwanza tuanzie na WhatsApp group ili tuweze kuconnect sisi wenyewe. Unaweza kuconnect mimi mkulima na ule ambaye ananunua.
Na consumer direct. So tunakata broker hapo katikati.
Yeah, direct. Tunakata broker katikati.
Right, great. Nitakuja kwa Rebecca. Rebecca, nataka uniambie kwa shamba yako umeweza kuachieve carrot ya aina gani, size umekuwa ukipata gani, na ukipeleka pale kwa market, has it been a smooth ride for you, ama pia uko na changamoto ya brokers, ama ukifika kwa market pia unaambiwa usitupee hii? How has your journey been in carrot farming?
Not an easy one. I would say the market is uncertain. Price fluctuation is a major issue for us. I would have both all the sizes, all of them at any given time. But I think when the demand is so high, they tend to be so selective. They select, they go for what they want. But when the demand is low, they go for what is available.
Right.
Yeah.
Pastor Ben, umesikia wakulima wangu, umesikia mtu wa soko pale amesema hii pea ng'ombe yako pale Kinangop, eh?
Yes. Yeah.
Usituletee hapo kwa soko. Please, what would make me as a farmer, nimepanda tu my seeds vizuri, lakini some are coming out in this shape and size as well, na wengine ni wadogo hivi and it gets even smaller to this point.
Yeah.
So ni nini inafanyika hapo katikati ndo tunapata hii variation?
Jambo la kwanza, Nikitaka kusaidia wakulima, sababu hakuna mtu tunaweza tukaondoa. Huwezi ukamuondoa broker, sababu ana connect, yeye ni mediator. Huyu ajui mahali soko iko, alipanda, ametunza, hauwezi ukamuondoa. Lakini kuna kijambo naweza nikawaambia wakulima. Nimekaa for 18 years kwa ukulima na najua changamoto ambazo ziko na nimekuwa na wakulima. Wakati una plan kufanya jambo lolote au kuweka mmea chini, you have to do survey. Mbegu zinapatikana kwa urahisi ndio kila mahali. Kwa hivyo hakuna mtu aweze akafikia zile mbegu.
Mbegu.
Wewe uerevuke, ujue kulima na mvua, kila mmoja atalima. You time, wakati mvua inakatika, wewe ndio unaweka vitu zako wakati huu ule, sababu usipofanya hivyo hakuna wakati utakuwa ukisema ati utazipea ng'ombe mara nyingi sana. Jambo lingine la pili, karoti, tukiingia kwa karoti, kuna sehemu nyingi sana katika nchi yetu zinaingia karoti zinafanya vizuri. Ukienda Kisii sawa, ukienda Meru sawa, Nyandarua ni kubwa sana. Umesema Jabini, na ukienda mpaka Ndaragwa huko area yote zinaingia. Una time kama mkulima, sababu unafanya mahesabu chini. Ukambani hakuna, lakini we unataka wakuja wachukue wapi? Huko. Utakuwa ukiumia wakati mwingi. Wakati mwingine ni vizuri kufanya networking. Saizi unauza 700 gunia, ikifika Mombasa it is 4600. Na wewe umekaa na hiyo carrot from the day 1 to 65 to 90 days kama umepanda ile nanit, sababu hiyo inachukuaga 60 to 90 days. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mkulima uwe tu na expert tu pale tu karibu wakusaidie tu vile utaingia kwa soko, sababu wakati mwingi mtakuwa mkilima, unasema hata pesa zenye za mbegu haukupata, wacha za kupalilia na kupiga dawa zile zote zimewekwa na fertilizer na hiyo manyua, huwezi ukapata. Lakini utakuwa ukipata lori zinatoka huko zimejaa carrot, wewe unataka kuniambia wanapeleka wapi? Wanaenda kuuza hasara. You have to, wewe mwenyewe unapofanya mahesabu ya ukulima unauanzia pale chini.
Chini.
Na soko ni kitu. Kuna swali anauliza, wacha aulize. Ni
Yes, I think I'm supporting what he is saying, but it requires a lot of intervention. One, we have agricultural extension officers. So they have to come around. So that require the government policy. They have to come round and try to teach the members how to have a timing.
Hiyo kutime. Season iko high wapi, iko low wapi?
Your timing, yes.
Okay.
So that
Right.
the farmer can make profit.
Right.
On the other side, another intervention that the government should come in, we have so many places without water. And our carrot require a lot of water. The farmer is waiting for rain. For instance, we miss rain for around 6 months. What are we going to do? So the farmer require a lot of water in order to cultivate the carrot. So it requires a lot of intervention from the government on the other side so that that farmer can make profit.
Right. So allow me to stop you there, Patrick Ihara.
Jina
For now, we take a break. Naona Pastor Benson ako tayari hapo na answer yako.
yeah.
We'll get to hear more of what you feel needs to be done by the government. But as we take our first short commercial break right now, lazima tufanye ile kitu ambayo hapa kwa kipindi tunaita farm joke of the day.
Sure.
Najua Pastor Ben amesema show huu ni mtu
Yeah.
Yeah.
anaijua kabisa.
Okay.
And the question that will be starting our week today is, what do you call it when worms take over the world? Wale tu worms, mnatujua?
Hey.
Tule tuko huko kwa mchanga tunafanya fanya hivi. So what do you call it when worms take over the world? Please fikiria majibu yenu, mtanipatia kipindi ikienda kuisha. And every other person who's watching us from whichever part of the country that you are watching us from, please feel free to send us your answers to our farm joke, and we will be sampling them at the end of the program. And also any questions that you do have regarding Carrot farming, please talk to us across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422, and you can also find us at X at Citizen TV Kenya. And at all times, remember to use the hashtag, hashtag Kenya's Gold. See you after this break. Well,